Huku Wakenya wakiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wakongwe, wazee katika sehemu ya Ruiru, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia kucheleweshwa kwa fedha za wakongwe chini ya mpango wa Inua Jamii, wakisema hali hiyo inawaathiri. Wametoa wito kwa serikali kuhakikisha utoaji hela hizo unafanywa kwa njia bora na kwa wakati.
Wakizungumza wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wakongwe katika kanisa la Glory Outreach Assembly huko Ruiru, wazee hao walilalamikia kutokuwepo kwa mpangilio mwafaka wa utoaji wa hela kwa wakongwe chini ya mpango wa serikali kuu wa Inua Jamii, wakisema mgao huo ndio tegemeo lao, na wakati fedha hizo zinapocheleweshwa huwa wanatatizika, kwani hawana uwezo mwingine wa kugharamikia mahitaji yao.
Wazee wako na shida kabisa, wengine wako manyumba ya kukomboa. Hata kama tuko manyumba kwetu, tuko na manyumba ya mabati, tuko na manyumba ya bao. Hata kama ni mwenye alikuwa anafanya kazi ameritaya, ako na kanyumba ya mawe, hana chakula, anahitaji chakula.
Teresa Muraya mwenye umri wa miaka 81 kutoka sehemu ya Kahawa Wendani amesema wametelekezwa na wanao na wengi wao wamegeukia mihadarati kwa kukosa tamaa maishani, baadhi yao wasiweze kujimudu kimaisha.
Watoto hawajali, hawajali kabisa, na shida ni nyingi kama sasa hakuna chakula, hakuna nini, kila kitu ni bei ya juu. Sasa unajikaza tu hapo, unajikaza ukisema wewe uko na Mungu, hakuna mwingine.
Ndio nang'ang'ana uone mtoto atakulaje, mtoto atasomaje, na wengine wanakataa masomo, wanaenda huko kwa shukura. Kwa hivyo tungetaka hata serikali yetu isukue wale watoto wote, hata wale wako wamekunywa gamu wote wajengeo nyumba ya kusomeshwa.
Grace Williams ambaye ni mhisani anayewahudumia wakongwe anasema changamoto ni nyingi na juhudi za pamoja zapaswa kufanywa ili kuwasaidia wakongwe.
Kuna wengi ambao ni wagonjwa, kuna shida kama ya pesa zao zile wanapewa katika uzee haziwafikii, kuna mashida kama ya NHIF na kuna mashida zingine ambao wengine hawajaingia kwa system. Na tungeomba serikali, because now tuko na serikali mpya, ombi letu ni moja, tuwezeshe na tusaidie wale ambao wako katika system, tuongeze wale ambao wako nje.
Matamshi yake yakiungwa mkono na Askofu David Dagana wa kanisa la Glory Outreach ambaye alitoa wito kwa serikali kukabiliana na makundi ya walaghai kwenye utaratibu wa usambazaji wa hela za mpango wa Inua Jamii.
Hii malipo ya wazee ifanywe rahisi. Kutuma mtu kwa KCB na hizo laini zote ni ngumu. Mbona tusirahisishe? Na kwa sababu tunajua namba zao za simu na wengi wao wako na namba za simu, watumiwe kwa namba za simu.
Trevor Ngendo, Darubini Wikendi.